Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi ametangaza uamuzi wa kustaafu siasa na utumishi wa umma. Nchimbi alisema hapo jana Agosti 25 kwamba alimwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kumjulisha kuhusu uamuzi huo pamoja na nia yake ya kujiuzulu nafasi ya makamu wa rais. Alisema kujiuzulu kwake kutaanza rasmi tarehe 4 Septemba 2026, akieleza kuwa amefanya uamuzi huo kwa kuzingatia matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchimbi alieleza kuwa tarehe 27 Agosti 2025 alimwahidi Rais Samia kuwa angemsaidia yeye na taifa kwa uwezo wake wote na kwa uaminifu, huku akiahidi pia kuachia nafasi hiyo endapo rais angeona anahitaji makamu mwingine wa rais. Labda tu nikinukuu baadhi ya maneno ambayo alisema moja kwa moja ni kama ifuatavyo: "Nimejidhihirisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu," alisema Nchimbi. Aidha, alimshukuru Rais Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi ama ukipenda CCM kwa imani walionyesha kwake, huku akiwashukuru Watanzania kwa ushirikiano waliompa wakati wote. Ila tumezidi kuona wabunge kama kina Baba Levo wakisema kwamba hizo ni huenda zikawa rumors tu, lakini tutakuwa tukifuatilia habari hizi ili tuweze kukuletea habari rasmi. Cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.